Wenye pati wamedata, watoto walivyotakata, ni maneno anataka, watoto walivyotakata, pati kwenye pati wamedata.
Wewe kijana, kijana unajifanya unisikii.
Unataka autograph ama selfie?
Staki bangi zako, pesa rent ndio imenileta hapa. Harakisha nipatie pesa.
Yaani 20,000 nafanya unarukaruka huku na huku kama kuku inataka kutaga mayai.
Unafikiria hii nyumba nilijenga na vijiti?
Nisaidie checkbook hapo juu ya kabati.
Mambo ya check staki this time round. Last month si ulinilipa na check? Ama si ile vitu ulinichorea hapa? Hii si ile vitu ulinichorea hapa? Eh? Ile check unajua ni check mic ya matanga peke yake. Hakuna kitu unajua about check.
Ni vita umekuja. Na si ungesema. But I know my rights.
Amua unachukua kitu gani kwa hii nyumba? Harakisha.
Kama sira yangu ilikuwa juu, saizi ungekuwa kwa ambulance unaongezwa maji. Lakini wacha nichukue briefcase yangu nitoke. My lawyer must know this and must hear this.
Mambo ya lawyer wako sitaki kusikia kijana. Kuja chukua.
Sasa ngoja hata una utu na ndio nimekutaja kwa wimbo wangu mpya.
Mambo ya kunitaja kwa wimbo sitaki, toka toa hiyo jina kwa hiyo wimbo.
Wewe nini unisukumia? Nini wewe unanisukumia nini? Ngoja unataka advantage kwa sababu lawyer wangu ako South Africa, si ndio? Umejua lawyer wangu ako South Africa, sasa unataka advantage, si ndio? Lawyer wangu lazima asikie hii. Tutabomoa hii nyumba. Utaona nyinyi mnaangalia nini ukasimshika shughuli yenu. Kila mtu anakuwa na maisha yake, nyinyi mnaangalia hapo. Lawyer yangu lazima ajue hii. Hata sitaki hiyo nyumba.
Sitaki kuona hapa.
Usiniharibie
Toka kwenda usionekane hapa siku nyingine. Nataka pesa kwanza ndio uonekane hapa.
Kwenda huko. Wacha nirudi Runda penye nimezoea. Kwani nafikiria ndio nyumba peke yake? Na nyinyi mnaangalia nani hapo juu? Mnafikiria nimefukuzwa kwa sababu nimeshindwa kulipa nyumba? Ni kwa sababu ananisikilia wivu naishi maisha mazuri kumshinda. Narudi Runda mtateseka hapo zaidi. Lakini kusema kweli, naenda wapi? Naanza wapi?
Wewe na nimekwambia unashinda tu hapa nimekwambia maneno maneno baba yetu. Awiti, kwani unadhani hii jina yako ni nini? Eh? Unadhani ni peremende ati ningeshinda hapa nimeweka kwa mdomo na kusikiza? Awiti ni nini?
Wewe nyamaza, unapigia watu wengine kelele. Kwani wewe pekee unalipanga rent kwa hii plot?
Ai, unadhani sijalipa rent kwa nyumba yangu? Niko na right ya kuongea pia mimi.
Na hapa ni kwako.
Na si ndio si nimelipa rent. Na wacha nikwambia usiniletee kichwa wewe. Ukiangalia kwa hii compound yote, unaona tanks ngapi?
Shida si kupata tank. Shida ni kuosha hiyo tank.
Awiti, si kuosha, ni kusugua mami, kusugua.
Oh, nimemaliza kazi yangu mapema kabla nipumzike, wewe unaniweka hapa na kuosha tank na kazi yenye nimebakisha ni kupika lunch.
Aki Awiti, nimesema ile tank ing'are.
Wacha nikuambie kitu moja. Hiyo tank si yako, ni ya plot. Na hiyo ni kazi ya caretaker.
Awiti, nimesema hivi na sirudi, ile tank uoshe na ing'are.
Uoshe gate, uoshe plot, uoshe tank, ni unajipendekeza kwa landlord. Ifua bwana ah.
Usafi, usafi ndio weakness yangu Awiti, na siwezi help it. I can't help it. Aya, Haro. Tuko sawa. Tuko salama kabisa. Lakini niko na kashida kamoja. Huyu kijana wako unamuitaga mijeredi ama ni mishereti ama ni Mboch ama wachana na jina, hata sio muhimu. Huyu kijana na kichwa gumu. Ujeuri nayo. Hai, usitake jua. Mimi naonelea hata utuletee ubo utuwekee pale. Huyo kijana kichwa yake ni gumu gumu gumu. Mimi hata amenishida. Mimi hata simuelewi siku hizi. Jina yake gumu tu kama hiyo kichwa yake, hata ndio maana sijaishika jina. Miaka ngapi hiyo nimekaa na sijajua jina. Huyu kijana ni kisirani kisirani.
Hiki kimama kinanibebanga aje? Michi, nini naweza maliza nayo hii kifagio?
Imagine nimesikia akiambia landlord tafadhali andike dogi, mimi ni kichwa ngumu.
Na venye kichwa chako ni soft kama uji ya mtoto. Michi, akiwa lai leo sioshi tank kama mbaya mbaya na imwagia maji na narudi kwa nyumba.
Hii chawa tutaimaliza aje?
Ni venye tu sahii sina namna. Kisha nilipa mshahara hapa niletee kichwa yake ataona. Nitamkaranga kama pancake na nimkule.
Niko na idea. Mbona tusimwekee kitu kwa chakula?
Eh? Michi, ukitaka kwenda kupigana na mtu niite, niko ready kufight. Lakini mambo ya mchele, nitoe.
Hapana, sio mchele, ni kitu tamfanya endeshe kuliko hata Usain Bolt.
Eh?
Kitamfanya are vibaya sana.
Na hiyo kitu tutatoa wapi?
Ai, si niko nayo.
Ulitoa wapi?
Kuna mkongo anafanyanga kwa hoteli hapa hapa hii, yeye ndo alinipatia.
Na suleta nikamwekea la.
Uko sure?
Michi, nini siwezi fanyia huyu mama mimi?
It's a very dangerous mission.
Michi, leta hiyo kitu iti mrinade. Leta hiyo kitu nikadili na huyu madhe.
Undressed. Tena in public. Haujawahi?
Aha, kazi sasa ni kutazama sinema kwa IMAX sababu uko kwa 5 star hotel, si ndio? No, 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 no. Endelea kulala. Your Royal Highness. I will serve you breakfast. Unatumia ni gani? Continental ama English?
Si hivyo, ni vile leo nimeamka nikiumwa na mgongo.
So kama unaumwa na mgongo, dawa ya mgongo ni kulala na kujifunika na leso ukitazama TV. Ha? Brilliant. Naona uko na akili sana. Kwa hivyo tunafaa kuita watu wa media wakuje waone hii new discovery, si ndio? Hebu weka hii remote utoke hapa. Nguo nyekundu wewe.
What up, what up?
Shiti. Hii ni fashion gani?
Hii ndio mtindo mpya kwa saizi kwa town. Na so far tunajua watu wangapi? Mimi Arabian Prince Akothee. Na kidogo kidogo tutagundua Mike Sonko pia ameanza kuiga hii mtindo.
Yaani siku hizi kupanda bei inafanya wenda wazimu inaonekana ni kama ni kitu nomo.
Usiseme kupanda bei, sema kuhamia Runda.
Shiti, unaishi Runda?
Okay, nilikuwa naishi huko lakini maisha huko imenichosha.
Ukachoka kuishi Runda.
Wewe unafikiria kuishi na wazungu ni mchezo? Watu badala ya kufuga mbuzi na kuku, wanafuga mbwa na paka. Vitu zenye hata haziwezi tumika kama mboga. Huwezi sikia matatu ikipita huko, hakuna ugali. Ai, hii ni maisha gani? Hebu ni advice.
So ukaamua uhame.
Imagine, na nikaacha deposit ya miezi 6, 45,000. Lakini simuona kuna nyumba hapa.
Hii ni ile ilikuwa Makena lakini imeshachukuliwa.
Wanalipa how much?
Inakuwa 12,000.
Ai, landlord anafaidika na nini hapo? Fanya hivi, si unipatie hiyo nyumba basi, alafu
Nilikupatia lakini sasa kuna mtu anakuja kulipia deposit leo saa 8.
wewe nipatie hiyo nyumba. Ndakuwa nakupatia 15,000 badala ya 12.
Shiti, hiyo itakuwa ngumu. Nimekwambia kuna mtu anakuja kulipa deposit saa 8.
Mnyime hiyo nyumba. Mwambie landlord amekataa vitu kama hizo. Unaweza.
Jua nini?
Siwe ni caretaker. Caretaker. Take care.
Nakuwaga na ujinga sana wewe.
Kila mwezi 3000 juu. Pesa hata hujafanyia kazi. Mnataka nini Nairobi nyinyi?
Ukusua 3000 cash.
Kila mwezi. Wewe si nimekwambia next week kuna pesa nangojea. What if lana roll kubals?
Madam, karibu.
He, Awiti. Leo umekimbizaje hii lunch?
Ah, si uliniambia mimi ni goigoi nikaona kukula mapema pia si mbaya.
Na hii nyama inakaa tamu leo, umenunua wapi?
Ah, nimebai pale kwa Kiara, karibu.
Oh, wacha nimalize hapa nioje. Sasa ni mingi sana. Hapa Awiti, naonelea vizuri, wewe ukule saa hii. Alafu mimi utanipikia masaa 7 hapo ma lunch time. Juu hii mahesabu ni mingi na ni ya chama. Na si unajua tu mambo ya chama wewe.
Hapana madam, unajua mimi sijazoea kukula chakula yako.
Aya Awiti. Si ukule tu hii chakula na ni mimi nimekupatia tu roho safi tu. Leo mimi ni mzuri kabisa. Nikamua tu nikupatie. Wewe kula tu chakula, usiogope, usiogope kula. Kula kula Awiti. Si usiniogope. Usiniogope tu. Unga. Awiti unaenda wapi?
Naenda kukula na Michirita amenisaidia kusugua ile tank.
Aya Awiti. Si ukae tu hapa kwa meza hata angalau nikalishe. Unajua? Kwani nilianza kuchapana ama nikaanza kuumana? Basi basi, kula chakula.
Siwezi kula na mwenzangu ako pale anasikia njaa.
Awiti, kaa hapa ukule chakula, sawa?
Hapa, madam hapana, si mzuri.
Awiti, unataka kumpelekea na sahani ya nani? Na sahani ya nani Awiti? Yangu, Awiti. Sasa juu nimekupatia chakula, unasikia tu kiburi, madaraka imepata juu, si ndio? Eh? Kama unataka kupelekea huyo micheleti huyo, Hii chakula ya na, si na sahani yangu. Hata uweke kwa karatasi umpelekee ara.
Sawa sawa.
Awiti na nisione umepeleka hiyo sahani yangu nje.
Wewe, hiyo ni sukari kilo ngapi unaweka hapo kwa chai?
Si mbili kama kawaida.
Mbili kama kawaida. Ndio unafikiria ni kampuni ya sukari. Ndio tumwanze kumwaga sukari ovyo ovyo. Hata Mumia Sugar unajua wana sukari.
Hey, Mr. Crotus, na si unakunywanga sukari vijiko mbili kwa chai?
Umeshawahi sukari kilo ngapi kwa hii nyumba? Zero, si ndio? Na hii ni mayai ngapi umeweka hapa?
Ni mbili.
We kila kitu kwako ni mbili mbili. Ndio uwe, si ndio? Mbona ukui na akili mbili ufikirie vizuri?
Mr. Crotus. Na si hivi ndivyo unakulanga?
Wacha kunijibu, hebu funga hiyo mdomo yako inakaa kama ya kasuku. Bibi hivi ndio jambo vyangu na kuanga. Hebu chukua hii mayai uende ukate size ya mayai moja, uniwekee wengine nitakula lunch, hiyo ingine uniletee hapa. Toka hapa, potea huko. Nguo mkubwa kukuliko miaka yako.